Naam, so dakta mtazamaji, kama alivyoahidi ni kwamba tunaye mwanamuziki Charity Nashipae. Karibuni sana.
Asante.
Naona uko na dada hapa, dada mrembo sana. Nyote ni warembo.
Asante.
Mnaitwa nani? Labda kwa mtazamaji ambaye hawafahamu, mweze kujitambulisha kwanza.
Mi naitwa Charity Nashipae.
Na huyu?
Doris Salau.
Doris Salau. Nyinyi madada.
Ndio, ni madada.
Aha. Haya, Charity Nashipae, tumetoka kudansa hapa kuimba nyimbo. Hiyo nyimbo ilikuwa inamaanisha nini kwanza?
Inamaanisha jina la Yesu ni jina ambalo najivunia. Ya, ni jina lililo juu ya majina yote. Kuna majina mengi duniani lakini jina la Yesu limeshinda majina yote.
Wajua ni nadra sana kuona jamii yenyu wamejitosa katika ulingo wa sanaa.
Yeah.
Imekuwaje wewe umejitosa katika ulingo huu? Na je, umekuwa na changamoto zozote ukisema kwamba mimi kama Charity nataka kuanza kuwa mwimbaji, jamii ilikuchukuliaje?
Changamoto zipo na zimekuwa, lakini naweza sema Mungu amenisaidia. Siwezi sema jamii hawakunikubali, maana walinikubali. Wao ndio walikuwa supporters wangu wa kwanza, ndio maana unaona niko na my sister hapa kwa album yangu ya kwanza kabisa.
Ni sister wa damu ama sister tu friend?
Yes, Toka Nitoke.
Okay, watoka nitoke. Aha.
So kwa album yangu ya kwanza kabisa niliimba na ndugu zangu wanne, my four brothers and my sister, my kids. So naweza sema jamii ilinikubali, lakini changamoto pia zipo kulingana na vile nimetoka Masaini. Haikuwa rahisi sana for a woman to shine ama
Wanaume wanaona kwamba ule mwanamke ni kichwa ngumu sana. Ehe.
kwa nini anataka kwenda mbele,
Watu wamuone kila mahali.
lakini Mungu amenisaidia.
Ulipata changamoto zozote ukiambia kwamba hakuna kufanya, ni kama wanakuwekea kizingiti, hakuna kwenda mahali unataka kwenda?
Ndio. Aha, okay, sijaizungumzia na sikujua ningewahi zungumzia, lakini nilipata changamoto sana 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 pande ya ndoa ambayo sitaki kuzungumzia sana.
Ehe. Haina shida.
So nilipata changamoto tena sana. Yeah.
Okay. Charity, nimekuona kwamba last time ukija hapa, japo hatukwenda hewani kwa sababu moja au nyingine, ulikuwa na family, ulikuwa pia na watoto wako, na sasa kwamba umesema kwamba pia uliimba nyimbo ya kwanza na ndugu zako.
Ndio. Ndio.
Mbona familia? Mbona usiseme kwamba mimi kama Charity nataka kutoka kimziki, nitafute mwanamuziki tajika, nifanye na yeye ndiposa muziki wangu uanze kupanda? Mbona familia?
Okay, familia ni wale tu wanani back, lakini kitu kama kolabo, nimefanya kolabo. Kolabo yangu ya kwanza ilikuwa ya msanii ambaye ni kijana kutoka Masaini, anaitwa Sanino Bless. Hiyo ndio ilikuwa kolabo yangu ya kwanza. Nimefanya kolabo ya pili na mwimbaji tena kutoka Tanzania anaitwa Paulo Siria. Nimefanya saizi audio na Pastor Emmy Kosgei ya Kimasai bado.
Okay.
So collab
Emi pia ameimba Kimasai.
na anaimba vizuri sana.
Ni wewe unamfundisha?
Okay.
Kama ni maneno tu unaandika kwamba unasema Lulu sasa zungumza. Aha.
But anaelewa, kuna vile Emi anaelewa Kimasai. Role model wangu ni Emmy Kosgei, na si Masai na si wa familia, ni rafiki tu. Tumekutana tu kwa hii area ya muziki. So familia ni wale tu wako yani immediate, kama wale dancers, na si wote, lakini majority ni family, kwa sababu wao ndio walinielewa haraka.
Kabisa.
So wakati nilitokea ndio nilipata wengi, kwa sababu hata mimi niko na wengi, nina mentor na si family.
Na pia ni wengi wanakufuata, maanake nimeangalia followers wako upande wa mtandao ni wengi sana. Wengi walikasirika ile time ulikuja, lakini huweza kuperform, lakini wanasema God's time is the best, ndio?
Yeah, it's the best.
Na ni leo.
Na ni leo.
Na leo tunakupatia fursa pia kuweza kuonyesha ulimwengu kile ambacho umejaliwa nacho.
Ndio. Aha.
Na naarifa kwamba sasa hii ni wakati wa wewe kututumbuiza wimbo wa pili. Utatueleza unamaanisha nini baada ya watazamaji kuona wimbo huu.
Aha.